Oh yes, mpenzi mtazamaji chetu hii ya YouTube ya Hero Online TV. Mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel hii ya Hero Online TV. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, story kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni kufuatia tukio kubwa la kusikitisha kutokea kule mkoani Pwani. Naam, taarifa za awali zinaeleza kwamba wafanyakazi wanne wa kampuni ya Oya ambayo wamekuwa wakitoa huduma ya ukopeshaji kwa wananchi wameweza kusababisha mauti baada ya kumdai mdaiwa wao ambaye alikuwa ni mdhamini kwa mke wake kiasi cha shilingi 300,000, na walipotaka pesa yao, walipojibiwa majibu yaliyokuwa ambayo siokuwa na maelezo, waliweza kugombana na kuweza kumjeruhi mwenzao na kuweza kupoteza maisha. Kumekuwa na kawaida ya watu kuweza kukopa pesa, nchi zinakopa pesa. Pesa zinakopwa wapi? Kwenye mitandao mbalimbali ya simu, watu wamekuwa wakikopa pesa kwenye benki, watu wamekuwa wakikopa pesa. Pia sasa hivi kumekuwa kuna mifumo ya watu kwa watu kuweza kuaminiana na kukopeshana pesa. Pia kumekuwa na mifumo mingine ambayo ni ya kuweza kupata pesa, ambayo hii inatokana na taasisi za ukopeshaji wa pesa ambazo zimekuwa zikitoa huduma na watu kwenda kwenye hizo taasisi kuweza kupata pesa. Pia kadhalika kumekuwa kuna online ambazo zimekuwa zikikopesha pesa. Sasa kampuni ya Oya ambayo imekuwa ikitoa huduma hasa kwenye mitaa au maeneo ya jiji ya Dar es Salaam na vitongoji vyake Pwani, kumekuwa na wimbi kubwa la ukopeshaji wa pesa wakiwa wanatembea watu ambao wamekuwa hamasisha watu kuweza kukopa pesa na mwisho wakiwakopesha na kuwapa elimu, wanaposhindwa kurejesha, basi tumeshuhudia kuona magari yao yakiweza kupita mtaani na kuweza kusaka hizo pesa imradi waweze kurudishiwa. Na hata hizo benki ambazo huwa zinakopesha pesa pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikikopesha pesa, tumeshuhudia tukiona mtu anaposhindwa kurudisha pesa wamekuwa wakiweza kuchukuliwa baadhi ya vitu vyao, hasa hapa nazungumzia wanachukuliwa mali ambazo wameziwekeza, wadhamini ambao wameweza kujitokeza na kudhamini wamejikuta nao wakiingia kwenye matatizo makubwa. Hayo ndio mambo ambayo tumezoea yakitokea siku za nyuma na siku za hivi karibuni, lakini kitendo cha kampuni ya Oya kuweza kwenda kuwatafuta wadaiwa na walipofika kuwapata hawakuweza kufata taratibu ambazo ziko rasmi, na waliweza kusababisha kifo kwa mdaiwa ambaye pia ni mteja wao ambaye alimwekea mdhamana mke wake. Kiasi cha shilingi 300,000 kimeweza kupoteza uhai wa mtu. Dondosha komenti yako hapo chini. Bye.